Nipende kumshukuru Mungu wa mbinguni tena jioni ya leo tunapoendelea na mikutano yetu ya kambi la Singida mjini, kukusanya makanisa ya mtaa huu pamoja na wageni waliosikia kutoka mbali, wanapanda mabasi na kusafiri kuja mahali hapa tushiriki pamoja. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nimeona watu wengine wametoka Mwanza, wengine kutoka Arusha. Karibuni sana ndugu na dada, na hata wasikilizaji wenzetu wengine wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao na watakaopata masomo haya kwa njia ya mtandao, tunawaambia tu ya kwamba hapa Singida kumekucha. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Jina. Asante sana. Tunahitaji tuweze kuangalia jambo moja zito sana jioni ya leo. Somo letu jioni ya leo linasema thamani ya maisha ya mwanadamu. Thamani ya maisha ya mwanadamu. Binafsi na hata watu wengine wamekuwa wanafikiri sana thamani ya maisha ya mwanadamu ni nini. Wanaoamini Biblia, wanaoamini falsafa, wanaoamini sayansi, wanaoamini mambo ya jamii, wanaanza kutafakari na wamekuwa wakiuliza hivi, thamani ya maisha ya mwanadamu ni nini? Thamani ya maisha ya mwanadamu ni nini? Ukiangalia katika zama za zamani, wakati ule Adam na Eva walipotenda dhambi na miaka ikapita kiasi, ulifika wakati dunia nzima ikawa haikaliki. Mungu wa mbinguni akamwambia Nuhu ya kwamba tengeneza safina ya mti wa mbinje ambayo itaokoa familia yako na walitaka kusikia. Alihubiri kwa miaka 120, na watu wa kipindi kile walikuwa na watu wenye nguvu sana, majitu marefu, pande la mwanamume na mwanamke, yalikuwa naitwa Antediluvian. Antediluvian ni watu waliokuwa na sifa za akili nyingi, watu warefu, wapana, wenye nguvu sana na wanaishi miaka mingi, waliokuwa na uwezo wa kukimbiza wanyama wakubwa na kuwakamata akina tembo na twiga na wanyama wengine, wanawashika kwa mikono yao. Walikuwa wana vyuo wala vyuo vikuu, lakini walikuwa na uwezo na akili nyingi zaidi ya kukumbuka miaka na miaka iliyopita. Lakini kwa sababu ya dhambi, gharika ilipokuja iliwamaliza wote watu wapatao bilioni 7 point kama wakazi wa dunia walioko leo. Wakaokolewa familia moja ya watu wanane. Baada ya hapo, miaka iliyoendelea, tunaiona miji miwili ya Sodoma na Gomora, mitatu minne na Seboimu, iliyokuwa katika bonde lile katika mito ya Yordani. Baada ya Mungu kuona ya kwamba miji hiyo haikaliki, wanawake wanabakwa, wanaume wananigwa, watu wanapigwa, watu wananyang'anywa mali zao, ikamlazimu Mungu aweze kutuma utume mwana wa Mungu Yesu Kristo na malaika wawili kuja kuiona Sodoma na Gomora, kwamba taarifa zake ndizo zilivyofika huko mbinguni. Baraza la Utatu Mtakatifu likasema tukaone kinachoendelea, ni kweli habari hizi ziko hivyo, na hukumu ikathibitishwa. Ilichomwa moto miji ile, Sodoma na Gomora ikaangamia. Nilipokwenda nchi ya Israeli, moja ya matamanio ni kwenda katika ile bonde ambalo miji ile ilikuwepo. Imekuwepo bahari moja inaitwa iliyokufa, the Dead Sea. Hapana maisha tena. Lakini bado tumeendelea kushuhudia vita vimemaliza watu wengi. Mauaji yaliyotokea katika nchi ya Rwanda, mauaji halaiki, mauaji makubwa yaliyoendelea kule Ukraine katika vita ya Ukraine na Russia, mauaji makubwa yaliyoendelea Mashariki ya Kati, mauaji makubwa ya kivita katika mataifa ya South Sudani na mataifa mengine ya Afrika. Vita vimeendelea kupukutisha uhai wa wanadamu. Ndiyo, mauaji yameendelea kwa sababu ya mauaji halaiki, lakini bado kuna utoaji wa mimba. Mimba zinaporomoshwa usiku na mchana katika mahospitali na katika majumba ya siri. Ndiyo, kuna uvamizi unaovamiwa, mabasi yanateketea, watu wananyang'anywa mali zao, na wengine wanapigwa risasi. Mikutano ya halaiki nchi zingine haikai kwa sababu ya mauaji ya ghafla yanayotokea. Bado kuna magonjwa yamemaliza watu, bado kuna COVID imemaliza, corona imekwenda na watu, na magonjwa mengine yanayoambatana na magonjwa ya mtindo wa maisha. Bado maisha ya mwanadamu yanateketea kwa sababu ya njaa. Watu wengine hawana chakula, mataifa makubwa hayana chakula, mataifa ya Afrika hawana chakula, watu wengi wana utapiamlo na hata watoto wengi chini ya miaka 5 wanaangamia. Ndio, bado kuna njaa, bado kuna matetemeko yanayopasuka ardhi, majumba yanashuka na watu wanateketea. Ndio, bado kuna biashara za madawa ya kulevya, watu wanagombania bandari, nani amiliki bandari ili kusudi apitishe mali ya haramu. Mpaka leo tunapozungumza, ni wangapi waliokufa kwa pombe? Ni wangapi walioangamia kwa sigara? Ni wangapi walioangamia kwa ukatili? Ni wangapi waliopoteza maisha hata leo? Thamani ya maisha ya mwanadamu iko wapi? Ni wangapi waliolishwa sumu? Wangapi waliopigwa risasi? Wangapi waliokatwa mapanga? Ni wangapi walioungua ndani ya nyumba? Thamani ya maisha ya mwanadamu ikoje? Na ni nini thamani ya maisha ya mwanadamu? Thamani ya maisha ya mwanadamu ni ya namna gani? Naomba niseme na makambi ya Singida leo, lakini nasema na makambi ya ulimwengu, nasema na familia mbalimbali katika kona za Afrika, katika kona za Ulaya, katika kona za Marekani ya kaskazini na kusini. Nasema na watu kule Tobago, nasema na watu katika kanda za Australia, nasema na wote waniweza kunisikia. Na kama utasikia kwa lugha hii, utaiuliza mashine ikutafasiria kwa lugha yako. Artificial intelligence itakutafasiria. Mtazamo wa thamani ya maisha ya mwanadamu umetofautiana sana. Tutaangalia uwanja wa falsafa. Watu wa philosophy, wana falsafa wanazungumza nini juu ya thamani ya maisha ya mwanadamu? Je, mtu aweze kuwa na thamani mpaka awe nini? Falsafa huchunguza thamani ya maisha kwa kuangalia maana na lengo la uwepo wako duniani, maana na lengo la kuwepo kwako mwanadamu duniani. Wanafalsafa wa kale kama Aristotle waliona maisha ya mwanadamu kama msingi wa kufikia ndio furaha kamili na ustawi kwa kiroho na kimwili. Hawa ni wafalsafa, waliangalia kama chanzo cha maisha, waliangalia kama mpito hivi, waliona katika mtazamo. Bado kuna mtu mwingine anaitwa Immanuel Kant, wanafalsafa wa zamani ambao wamesema dunia ikasikiliza, wakasema kaa chini nikwambie, wakaifundia dunia. Kant akasema kila mwanadamu ana thamani ya kipekee, dignity, ana heshima zake kwa sababu ya ni kiumbe chenye uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi ya kimaadili, hivyo hapaswi kutumiwa kama chombo tu. Mwanadamu ana thamani yake. Huyo ni mwanafalsafa. Lakini Andrew akaja katika uwanja wa kusema bali amani, katika pepa moja iliyoandikwa ya mwanachuo California katika nchi ya Marekani, yeye akasema thamani ya mwanadamu inaeleweka tu, inategemea na uzoefu wa maisha yake, kwamba ana uwezo wa kufanya nini, kwamba amechangia nini duniani. Maisha ya mwanadamu yanakuwa na thamani kulingana na uzoefu na mchango wake wa kuishi duniani. Mitazamo hiyo tofauti ya kifalsafa imesababisha maafa mengi. Ikiwa thamani yangu, ikiwa thamani yako inaweza tu ikaonekana kama nina mchango katika jamii, je, habari gani juu ya walemavu? Habari gani juu ya wazee? Habari gani juu ya wakongwe? Habari gani juu ya watu walio na ulemavu? Habari gani ya vitoto vidogo? Habari gani juu ya mimba ya siku moja? Thamani ya mwanadamu ikiwa itapimwa kwa kuangalia mchango wake duniani, ataangaliwaje asiye na mchango bado? Ndio maana katika mataifa mengi watu wa makundi yasiyo na mchango wowote wanauawa, wanaachwa hovyo, wanatelekezwa, hawana muda wa kuangaliwa. Katika bara la Afrika tu, mahali ambapo utakuta babu na bibi wanalelewa na watoto wao, wanalishwa, wanatunzwa, wanatibishwa, wana makazi, wanaogeshwa, wanaangaliwa. Lakini katika mataifa mengine yaliyokwenda na falsafa za namna hii kwamba wewe kama una mchango nyumbani, kama Una mchango katika kijiji, katika mchango katika jamii, ndio thamani yako inaonekana. Ndio maana wanachukua matajiri, wanachukua wenye vyeo, wanachukua watu maarufu, lakini watu baki hawana lolote wala si chochote. Na ndio maana wazee katika mataifa yale wamewekewa mabweni ya kuishi huko, labda wanakula matunda ya mambo yao, maana nao yaliwashinda, wakawazoa watoto wakarusha mabwenini, wakaanza na baby care, wakawapeleka angali kadogo kanacho kanashinda akamuoni mzazi. Wamepelekwa hivyo mabwenini, mabwenini, mabwenini. Umepeleka mabwenini, utapelekwa mabwenini. Thamani ya maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa kisayansi, bado kwa mtazamo wa kisayansi ninaona thamani ya mwanadamu kidogo inaonekana. Hutazamia maisha kwa msingi wa uhai wake, biolojia, anatomy na physiology, na umuhimu wa afya ya mwili wa mwanadamu na akili zake timamu. Wanasayansi wanasema mwanadamu ana thamani kwa sababu ana uhai, kwa sababu ana mwili na mwili unatenda kazi, kwa sababu ana afya na ana akili, anafikiri. Hao ni wanasayansi. Maisha ya mwanadamu ni mfumo wa kipekee katika biolojia. Unaweza ukamwangalia katika anatomy, maungo ya mwili, kichwa, mkono, moyo na mapafu pamoja na viungo vyote vya mwili. Katika umbile wake, mwanamke au mwanamume, mkubwa au mdogo, amewekwa katika hali ya juu zaidi. Mwanadamu ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kupenda, wa kutabasamu, wa kuhisi, wa kuamua, wa kutenda kwa hiari. Kwa mfumo wa fahamu na ubongo na moyo vinaonyesha muundo wa ajabu na changamano kwa maisha yake. Wanasayansi na madaktari na manesi wangu mlioko hapa na madaktari bingwa dunia yote, unamwangalia mwanadamu kwa sababu ya uhai alionayo, uwezo wake wa kufikiri na anatomy na physiology, organi zake zinavyofanya kazi. Vile umekuwa na PhDs, daktari bingwa kiungo fulani, unamweka mwanadamu katika thamani hiyo kwamba ni kiumbe hai. Pande mwingine, ndio maana unaweza ukaona sayansi inasisitiza sana ulinzi wa maisha ya mwanadamu. Kuna kanuni za afya za msingi na usipuuze, unaweza kupoteza maisha. Kuna habari ya namna ya kula vizuri, kula kwa utaratibu, kunywa maji ya kutosha, kufanya mazoezi, kuchemsha mwili na kuchemsha viungo, kutumia matunda ya kutosha na mboga mboga, kuingiza immune ndani ya mwili, kinga za mwili, pamoja na hewa safi na mambo mengine katika kanuni za afya. Afya ya kimwili, afya ya kiakili, ya kijamii ni sehemu ya thamani ya maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa sayansi. Ndio maana utaweza kuona leo duniani kuna maendeleo ya hali ya juu sana, kuna teknolojia ya hali ya juu sana ya kutetea afya ya mwanadamu. Tiba, lishe, usafi wa mazingira, kinga na mbinu za kulinda thamani ya maisha, thamani ya uhai. Uwezekano uwekezaji wa mkubwa katika mahospitali makubwa, mahospitali ya kimataifa, mahospitali ya kanda. Kuna Bugando, kuna KCMC, kuna nyingine ya Mbeya, kuna Muhimbili, kuna Mwananyamala na hata Singida na kwingine. Kila nchi inakazana. Tanzania inatumia pesa nyingi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu na mahospitali na madawa na utafiti wa hali ya juu sana. Hiyo inaniambia kwa ukaribu ya kwamba maisha ya mwanadamu yana thamani. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ukitaka kujua kwamba maisha ya mwanadamu yana thamani ya hali ya juu, angalia bajeti ya taifa, angalia hangaiko la Umoja wa Mataifa juu ya majanga na kinga na tiba na chanjo za watoto pamoja na watu wazima, hanga hanga na mahangaiko wakati wa COVID, hanga hanga janga la ukimwi, janga hanga katika janga la magonjwa ya kansa na kisukari na magonjwa mengine, na hata uokoaji wakati wa hatari. Thamani ya mwanadamu. Jamii ina mtazamo gani? Jamii za dunia katika mataifa yote ya ulimwengu yameitazama maisha ya mwanadamu yana thamani, na ndio maana azimio la ulimwengu la haki za binadamu limezungumza UDHR, Umoja wa Mataifa, katika agano lake la mataifa yote la mwaka 1848 waliweka azimio la hali ya juu sana ili kulinda uhai wa mwanadamu. Soma katika ibara ya tatu. Katika ibara ya tatu, kila Mtu ana haki ya kuishi, haki ya uhuru na haki ya usalama wa kibinafsi. Kila mtu ana haki ya kuishi, awe tajiri au maskini, mkubwa au mdogo, mgeni au mwenyeji, mwanaume au mwanamke, yeyote yule anaitwa mwanadamu, kichanga au mzee, ana haki ya kuishi, ana haki ya kuishi. Sema amina. Ibara ya 5 kwa sheria za Umoja wa Mataifa, hakuna mtu atakayeteswa au tendewa kwa kikatili, kinyama ama kwa kudhalilishwa utu wake. Thamani ya maisha ya mwanadamu hata mataifa ya dunia yanafahamu sana. Naomba unifuatilie, naomba unifuatilie mtazamo wa mitazamo ya kidunia. Unapokuwa unasikiliza dunia inasema nini wanapozungumza juu ya sheria za usalama na maisha na uhai wa mwanadamu. Huo ndio mtazamo kuhusiana na maneno hayo. Bado kuna mkataba mwingine wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa, ICCPR ya mwaka 1966 ambayo imeungwa mkono na kupitishwa na mataifa ya ulimwengu. Katika kifungu cha 6 ibara ya kwanza, haki ya kila binadamu kuishi italindwa kwa kisheria. Hakuna mtu atakayenyang'anywa maisha yake kiholela. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Hakuna mtu atakayenyang'anywa uhai wake kiholela. Ni agano la mataifa yote. Mikataba ya Geneva 1949 inahakikisha ulinzi wa raia na watu wasiokuwa na silaha wakati wa vita, ili maisha yao yasiwe hatarini bila sababu ya haki. Na ndio maana wakati wa vita, kama ukileta mauaji ya kiholela na kuwa watu raia wasio na silaha, ukaacha kupigana na wenye silaha wenzako, utashtakiwa kwa sheria za kimataifa. Sheria hii imewekwa kwa sababu maisha ya mwanadamu yana thamani sana. Maisha ya mwanadamu yana thamani sana. Maisha ya mwanadamu yana thamani sana. Sheria za kimataifa, kama nilivyokwisha kukwambia ndugu na dada, United Nations Universal Declaration of Human Rights, UDHR 1948, article ya 3 ya 5, nenda ukashuke chini, inakuthibitishia uthamani wa uhai wa mtu. International Covenant on Civil and Political Rights, ICCPR 1966, article ya 6 inaeleza yote. Geneva Convention 1949, Protection of Civilians During Conflict imeeleza wazi maisha ya mwanadamu ni ya thamani sana. Je, maisha ya mwanadamu thamani yake ikoje kwa mujibu wa dini duniani? Sitaenda zote, sitaziuliza zote. Kuna dini 4300, lakini utafiti mwingine umesema zimeongezeka, zinaenda kwa spidi karibu 9000. Dini nikisema kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Uhindu, kuna Ubudha. Ukisema Ukristo, ndani yake kuna Wasabato, ndani yake kuna Roman Catholic, ndani yake kuna Protestant, ndani yake kuna madini yote duniani yana mitazamo gani? Nitachukua chache tano kwa sababu ni jioni, nne za kumalizia. Moja, Ukristo. Ukristo katika jamii yote ya madhehebu ya Kikristo, mitazamo ya kidini juu ya maisha ya mwanadamu. Maisha ni zawadi ya Mungu. Kila mtu ameumbwa kwa sura ya Mungu, hivyo ana thamani ya kipekee. Sema amina. Hiyo ni madhehebu yote ya Kikristo. Katika dini ya Uislamu wanasema, katika Shinto pamoja na Shia, katika mgawanyiko wote, denomination zote za Kiislamu wamekubaliana kwa msemo wa kusema maisha ni kitu kitakatifu na kuua nafsi moja ya mtu ni kama kuua wanadamu wote. Uwajibikaji kwa mtu awaye yote anayetoa uhai wa mtu ni kwa Allah. Dini ya Kiyahudi, Judaism, wanasema maisha ni kitu kitakatifu, pikuwa refresh na kuokoa maisha ni kipaumbele kikubwa kuliko sheria nyingine. Wao wanasema hata kama unavunja sheria ili mradi unaokoa uhai, nenda. Nasikia? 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 Unasikia? Hata kama kuna sheria inakuzuia, lakini unataka kuokoa uhai, ingia.
Dini ya Wahindi, Ubudha, Buddhism, maisha yote wanasema ni ya thamani yanayopaswa kutunzwa kwa huruma na kutodhuru viumbe hai. Na ndio maana wao wanasema hata kuua kiumbe chochote kinachoingia ndani ya nyumba, awe nyoka au chochote, hawaruhusiwi kuua kiumbe kilicho hai. Ndio maana hawali nyama, hawali ng'ombe, hawali chochote, maana kina uhai sawa na uhai wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu. Traditional religion, imani za jadi za Kiafrika na mataifa mengine, wanasema na wanaamini maisha ni sehemu ya mzunguko wa ukoo na jamii. Thamani ya mtu hujengwa kwa mchango wake kwa jamii. Hii inafanana sana na watu wa philosophy katika mabara ya Afrika. Thamani yangu na thamani yako inaangaliwa kwa kuzunguka katika ukoo. Ndio maana ulipozaliwa uliitwa jina la babu wa babu, yule babu wa babu yake, ndugu yake ni shangazi. Wanajaribu kudumisha uwepo wake duniani, mchango wake duniani. Una jina la bibi, una jina la bibi wa bibi wa bibi, la babu wa babu. Thamani ya maisha ya mwanadamu kwa mtazamo wa ulimwengu. Ndugu zangu, Biblia inasema nini? Inazungumza nini Biblia juu ya uhai wa mwanadamu? Katika kitabu cha Mwanzo 2, Mwanzo 1 mstari wa 26, Mwanzo 1 mstari wa 26 inasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura. Kamilipo halipo. Na tufanye mtu kwa mfano, kwa sura. Mungu akaumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake aliwaumba. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaitawale nini? Wanyama wote duniani, kama ni viumbe vya ufugwao, kama ni wanyama wa porini, kama ni ndege warukao, kama ni samaki wa majini, kama ni kiumbe kionekanacho kwa macho ama kiumbe chochote. Mwanadamu akawekwa kuwa kichwa na mfalme wa ulimwengu. Adamu alipotenda dhambi, haki ya utawala ikachukuliwa na Shetani. Lakini Yesu anakuja duniani, anayaishi maisha ya Adamu, anapigana na dhambi, anapigana na Shetani, anakufa msalabani, anafufuka, anazikwa, anafufuka, anasimama, anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Dunia sasa iko mikononi mwangu. Adamu aliuza kwa mlo mmoja wa matunda, mimi nimeichukua kwa damu yangu. Thamani ya maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, hii ni msingi unaozuia mabaya, uhalifu, ubaya na kutowesha maisha. Kwa jinsi hiyo, maisha yako na maisha yangu, maisha ya ndugu yako na maisha ya watu wengine, unayemuona kwamba si lolote wala si chochote, ni ya thamani sana mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu. Bwana anasema umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 139 anazungumza maneno hayo, 139 na mstari wa 13 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema nini? Zaburi 139. Ningepata msomaji angenisomea tukaweza kwenda pamoja, lakini pamoja na hayo tunaweza tukasoma tukaenda spidi. Fungu la 13 anasema nini? Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Semeni amina. Uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ajabu, nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi katika pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijaumbwa, zakamilika kitabuni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamuliwa kabla hazijawa bado. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa kwa thamani kubwa. Nimeumbwa kwa thamani kubwa. Tumeumbwa kwa thamani kubwa. Na ndio maana Bwana anasema tumeumbwa kwa mfano wake. We are physical being. Maana hata Mungu anaonekana. Nasi tumepewa mwili, tumepewa akili, intellectual beings, tumepewa mahusiano, social beings, Tumepewa vyote kama viumbe vyake Mungu. Ninachotaka kusema ndugu zangu, tunasema nitakwenda kwa kumtumikia, kumtumaini nani? Nitakwenda kwa kumtumainia nani? Ni wangapi ambao watakwenda kumpelekea habari njema mwanadamu? Ni wangapi watachukua muda wao, watatumia hela zao, watatumia ujuzi wao, watatumia mahusiano yao kushughulika na uhai wa mwanadamu aweze kuwa tayari kwa uzima milele? Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi wataenda? Ni wangapi wataenda? Kwa sababu wimbo huu umeimbwa sana. Umeimbwa sana juu ya wanadamu, ya kwamba mwanadamu ni wa thamani mno, na mwanadamu anahitaji kutunzwa, na mwanadamu anahitaji kuokolewa. Na ndio maana kuna amri inayosema usiue. Usifanye nini? Usifanye nini? Usiue. Je, Yesu alifafanua namna gani? Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 21 anasema, mtazamaye ndugu yake amchukie ndugu yake ni muuaji moyoni mwake. Lakini pamoja na hayo, hata kama sitanyanyua nyundo, hata kama sitatenda tendo lolote, hata kama sitawaonea wanyonge, hata kama sitafanya chochote kile cha kudhuru mwanadamu, ikiwa sitahusika kwa kumshughulikia wokovu wa roho yake, nitahesabiwa na wauaji walioinua shoka, walioinua risasi, wakaua, wakateketeza. Unasikia? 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 Ninaomba nikuonyeshe kilio cha mwinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu, karibu rafiki yetu ametuletea vitabu vya neno la Mungu. Naomba niseme juu ya mwinjilisti ambaye alikwenda kuuza vitabu, akaenda kuuza vitabu nyumba kwa nyumba, na akapita katika nyumba ya mkulima mmoja, mlimaji wa pamba, mkulima wa pamba, akauza vitabu. Ndani ya vitabu kulikuwa na vita kuu, palikuwa na Sabato ya kweli, na kitabu kidogo kinasema tuna kesi, tuna kesi. Zamani sana, miaka ya 79, zamani sana. Mwinjilisti alipouza kile kitabu, akaelezea kile kitabu, yule mtu akasema, naomba uniletee kitabu kinachoitwa Tuna Kesi, uniletee siku ya Alhamisi. Nitakuwa nimeuza pamba yangu, nimepata pesa za kulipa keki, maana nataka nikisome nina kesi gani mbele za nani? Mbele za Mungu. Tafadhali usiache, tafadhali usiache. Ungekwepo mnada katikati ya siku hizi ningeuza kitu, lakini kwa sababu mnada uko mbali na ninaambiwa tutalipa pesa zetu siku ya Jumatano, na kuomba uniletee kitabu hiki Alhamisi asubuhi nikisome siku nzima, nijue nina kesi gani mbele za Mungu. Mwinjilisti akaenda endelea kuuza, akauza, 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 akauza. Aliporudi akawa amepita ile wiki, wiki imepita ya kwanza na ile nyingine imefuata katikati. Akaenda Alhamisi ya wiki, sio hii, ile nyingine. Alipofika pale akakuta watu wamekaa mkao usio wa harusi, akakuta watu wamekaa katika hali sio ya kawaida. Wanawake wako pale, wanaume wako pale, vijana nao wako hapa, yaani mkao wa nzengo hauko vizuri. Akafika pale amejikaza, amevaa vizuri, aweza jamani, nimekuja kumuuliza ndugu yangu, rafiki yangu, kamtaja jina, ni mgeni wake, nahitaji kumuona, lakini naye ameanza kuhisi kuna kitu kimetokea hapa. Na ndipo mtu mmoja akamwambia, unamfahamu? Eh, nani yako rafiki yangu? Kuna nini? Kuna kitu nitaka nimletee, zawadi yako. Oh. Kiko wapi? Nimwone yeye mwenyewe. Sema twende. Akazungusha twende, yuko amekaa huku, anawazee wanaongea huku. Akapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la mtu huyo. Kwenye kaburi. Kwenye kaburi. Amekufa saa 11 Alhamisi. Kiwango cha kwamba Angepelekea kile kitabu kidogo, angesoma tangu mwanzo mpaka mwisho. Ile saa 10 kabla ya kufa kwake, angekuwa ameyatoa maisha yake kwa Mungu wa mbinguni. Angekuwa anajua na kesi gani, alikuwa anahisi kesi zake mbele za nani? Mbele za Mungu. Mwinjilisti akatupa begi, akashika mikono kichwani, akalia kilio cha mfiwa. Kwa watu waliokuwepo pale, sema, anasema nini huyu? Kuna mfanyabiashara wa vitabu. Toeni tu hapo. Kuna nini? Ndipo mke wake akasema analia kwa sababu aliambiwa akilete kitabu siku ile Alhamisi asubuhi. Na kweli tulipata pesa, lakini mume wangu kwa bahati mbaya alishikwa kichomi saa 11 amelala. Mwinjilisti alilia, kaondoka na begi lake likamshinda uzito, akalitupa, akaenda anatembea, anahangaika peke yake na msiba wa kufiwa na roho ya mtu aliyopuuzia kumpelekea ujumbe. Ndugu zangu wapendwa, hili neno linalosema nitafanyaje? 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 Ni jambo zito sana. Nataka niwaambie Wakristo wenzangu, hili ni jambo zito sana. Ni la maisha ya mtu, ni ya roho za watu, ni la kufa na kupona, ni la lala salama, ni shindano kati ya wema na uovu, nuru na giza, Kristo na shetani, umilele katika uzima milele au milele katika mauti ya milele. Katika kambi hili, mojawapo na msukumo wa kuanza maisha mapya ya kumtumaini Mungu kwa hali zote, katika hali njema na hali mbaya, katika utajiri na umasikini, katika ugonjwa na katika afya, katika maisha ya karibu na mbali, kwa kupambana na dhambi ya muda mrefu au dhambi mpya mpya, kwa kupambana na dhambi ya kurubuniwa ama ya kulazimishwa, katika hali ya kujitoa na kujituma na kujinyima kwa hali na mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu na wokovu wa roho zetu. Pamoja na hayo, kuna jukumu lililo kubwa la kupeleka neno la Mungu kwa wanaotuzunguka, na hasa ndugu zetu tulio nao machoni petu. Nisomea fungu kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinatupa kisa cha mauaji ya kwanza. Palikuwepo na watoto wawili wa Adamu. Walifundishwa dini na baba yao. Wakafundishwa kutoa kafara. Wakafundishwa ili kuondoa ondoleo la dhambi. Dhambi ambayo inaua lazima kumwaga damu. Ondoleo la dhambi ya kumwaga damu ni damu imwagike. Wakaambiwa ni kutoa mnyama. Dini hiyo iliwakaa wale vijana. Mwingine ilikaa akayaishi Abel, mwingine Kaini akawa na dini ya matendo, dini ya hewani, philosophical, intellectual religion. Yaani ukimweka kuhadithia dini, Kaini mtoto wa kwanza anakufundisha yote, anajua yote, lakini dini hiyo haiishi hiyo dini. Alipotoka kidogo, wakaenda kutoa kafara mahali fulani. Mwingine akachukua mazao yake, mwingine akachukua mnyama wa kondoo. Walipofika pale, mwingine akatekeleza ilivyoandikwa, mwingine akafanya kivyake anavyojua. Mungu anasema itunze siku ya Sabato itakase, wewe unazalisha kivyako Jumapili. Mungu anasema utabatizwa na kutakaswa kwa jina la Yesu Kristo aliyetukomboa msalabani, na hakuna ondoleo la dhambi la kumwaga damu, ya kwamba wewe unaenda na vitu vingine. Utaokolewaje usipoujali wokovu wa namna hii? Walipofika pale, kijana huyu, soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari ule wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wakamaliza kutoa kafara ya Kaini ikakataliwa na Mungu. Upepo ukaja ukapiga moshi ukasambaa, lakini moshi wa mnyama wa Habeli ukasonga kwa Mungu, ukanyoka moja kwa moja kama mnara wa simu, na Habeli akakubaliwa. Walipoondoka pale akajaa jaziba, asema tusiende nyumbani kwa haraka, twende tutembee tembee ungani. Walipofika kule, mdogo wake amemtanguliza, alimpiga kipigo kimoja, sijui amesomea wapi kung fu, amekuwa komando lini, akamnyonga akamuua. Alimficha huko sijui, alimzika na majani sijui, alimzika kwa buti sijui. Alirudi peke yake nyumbani. Mzee Adamu akawa ameonyeshwa na Mungu, Mauaji yaliyotokea kati ya watoto wake wawili. Sauti ya Mungu ikasikika katikati ya familia. Kaini amerudi nyumbani na ndugu yake amemwacha porini. Ikasikika sauti ya Mungu, maana kipindi kile ilikuwa inasikika wazi wazi kama simu inayolia sebuleni. Ikasemaje? Ikasemaje?
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Je, ungefuata taratibu isingekuwa sawa?
Usipotenda vyema dhambi ipo
Usipotenda vema dhambi imekunyemelea.
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Fungu la 9.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema sijui. Inanihusu nini?
Akasema,
Jamani, hilo swali ni jibu au ni ukatili? Mungu wa mbinguni anauliza, yuko wapi Abeli tumbo moja na wewe nyumbani kwenu? Yuko wapi? Umerudi peke yako? Anasema sijui. Usiulize maswali, hayanihusu. That is none of my business. I'm not concerned. Hainihusu, toka hapa. Mungu akasemaje? Akasema damu. Akasema damu, fungu la 10. Umefanya nini? Sauti ya damu ya Abeli inanililia katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu yake kwa mkono wako. Hata ukomee hapo. Yuko wapi Abeli ndugu yako? Yuko wapi Abeli ndugu yako? Naomba mnisikilize. Kanisa, naomba mnisikilize. Wengine tumeipata imani peke yetu nyumbani kwetu. Mko wachache katika ukoo wenu, na una simu ya mtandao, na una banchi, na una bando kila wakati. Umeitumiaje simu yako kupeleka ujumbe wa neno la Mungu? Umetumiaje muda kuongea na dada yako, kuongea na kaka yako, kuongea na ndugu yako, ukimuonya ufupi wa maisha haya na mwisho wa ulimwengu unaokaribia? Ni wangapi walio na wake zao na waume zao hawana na habari ya kushia neno la Mungu? Ni wangapi walio na pesa ambao wameita ukoo mzima mara moja kwa mwaka, wakachinja ng'ombe, wakaleta wali, wakaleta na soda, wakaleta na mapasta, wakaleta na kwaya, ukoo ukafundishwa neno la Mungu na baadhi yao wakasikia Injili na kubatizwa. Umefanya mara ngapi? Umefanya mara ngapi? Usiniambie kwamba huna hela. Mbona harusi ulichangisha mpaka ukachangika? Usiseme sina uwezo. Nilijaribu hilo pasta. Nilijaribu hilo. Nikaita ukoo wa Ndekeja wote. Na nikawaambia tutakuwa na kikao. Nileta daktari Dr. Tayari alikuja. Nafikiri baadhi yenu mnamfahamu. Nikaita wachungaji, nikawaleta nyumbani kwetu. Kuanzia katikati ya siku ya Jumatano tukaperengeshana Alhamisi, Ijumaa na Sabato tukaenda kanisani. Mbona walio na marasta wa ukoo wengine walibatizwa? Mbona wengine walioenda siku hizi wamefikiria hata wasemi vibaya kanisa? Ninalisema hili ndugu zangu, ninasema hili ndugu zangu, hata ndugu yangu alipokuwa anapelekwa Bugando, nikamwambia ndugu yangu Maduhu, ninaiona hali yako ya mkojo kuziba na figo kuharibika, unaweza kufa, toa maisha yako kwa Yesu Kristo. Asema ndugu yangu, hata tusipoonana, nayatoa maisha yangu kwa Yesu na ninazikwa na Wasabato. Ndugu zangu wapendwa, umefika wakati tufanye vitu tofauti na zamani. Tuna ndugu wangapi walio jirani wetu? Tuna ndugu wangapi katika majirani? Mahali pa kazi tuna watu wangapi?
Wa mahali popote pale kuna watu wangapi? Wangapi tunatembea nao kwenye basi? Wangapi tunatembea nao katika shughuli? Wangapi tunafanya nao biashara? Umeshuhudia namna gani damu ya mtu huyo, wokovu wa roho ya mtu huyo? Naomba kanisa katika kambi la Singida kesho tuje na wageni katika mkutano huu. Pita pita mahali waalike. Hata unaweza ukakodisha basi ikawa linawaleta kutoka mashariki na magharibi katika kambi hili. Nakumbuka miaka ile tulipokuwa pale Mwanza pale Furahisha, tulikuwa na mabasi yanatoka Igoma, Butimba, Pasiansi, Ilemela, sehemu nyingi za mji wakiletwa pale. Mbona tukiwa na kina Pastor Maiga na wachungaji wengine tulipokea watu 500 na 300 wakabatizwa katika ziwa Victoria. Inawezekana. Ninaona maaskari wakajitoa kulinda mkutano, na waliotaka kufanya fujo walikuja wakakamatwa, nikaona wanapotea nyuma nyuma huko. Umefika wakati ndugu zangu, naomba nilete charge. Nitakwenda kwa kumtumainia nani? Kazi inaweza kuwa ngumu, waimbaji wa Mererani, lakini tufike mahali tuseme katika hili kufa na kupona, injili lazima ihubiriwe. Tunao muda mrefu, sio mrefu sana, uhuru wa dini hautakuwepo. Uhuru wa dini hautakuwepo. Hatutakuwa na mikutano ya hadhara nje. Hata makanisani kusanya watu inaweza ikawa shida, mataifa mengine haipo hiyo. Binti yangu alikuja ananiambia kule kwao, kule anakofanya kazi Scotland, hawana nafasi ya kuita effort. Nikazungumza na rafiki yangu kule Sweden, anasema ukionekana na Biblia mtaani unatembea, unapanda basi na Biblia, unakamatwa, unatiwa pingu ndani. Nenda China, nenda Ulaya, nenda Amerika, ukaingia darasani uanze kuhubiri neno la Mungu watoto, una Biblia, una dini yako ndani, na hawatakuona, utapotezwa katika hali isiyojulikana. Kuna kipindi kifupi. Kanisa tuna mikakati gani? Mtaa tuna mikakati gani? Ninajaribu kuona kama challenge katika mji huu, karibu kuwa na mitaa mitatu. Naiona kama challenge kwa sababu Singida inazidi kufurika, inazidi kufurika. Tungekuwa na nguvu na bichaa wa injili katika saa ambayo Bwana ametupa nafasi. Hata wasipoamka wengi, jiamurishe mwenyewe. Kwani yule mtu wa Wagerasi alileta wangapi kwa Yesu? Si alileta